Ukiutoa kwa namna yoyote ile ukarudia ni kosa, lakini ukiubabatiza unaendelea. Nimeshasema.
Katika kutekeleza agizo la Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa kuhusu kuimarisha michezo nchini kuanzia ngazi za shule, Halmashauri ya Wilaya ya Mkuranga kwa kushirikiana na vyama vya michezo wa mpira wa mikono nchini yani TAHA pamoja na chama cha Netball mkoa wa Pwani CHANETA wameandaa mafunzo maalum yani basic course ya ualimu na uamuzi kwa mchezo wa netball na mpira wa mikono.
Ambayo imewashirikisha walimu wa shule za msingi na sekondari na vyuo pia kwa ajili ya kupata wataalamu watakaoendesha mchezo huu ndani ya wilaya na mkoa wa Pwani. Mafunzo haya yatatoa walimu ambao ni coaches pamoja na waamuzi umpire. Hivyo tunatarajia kwamba mafunzo watakayoyapata wataenda kuyatumia vizuri kwa vijana wetu mashuleni ambao ndio wachezaji wetu katika mchezo huu, kwa kuipandisha ngazi ya mkoa wa Pwani, wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani na taifa kwa ujumla.
Kwa hiyo kama wilaya tumejipanga ili kuhakikisha kwamba suala la kujenga uwezo wa kufundisha shughuli za michezo kwa walimu wetu tunaitekeleza, na hii itafanyika kwa shule zote za msingi na za sekondari ambazo zipo katika wilaya yetu ya Mkuranga. Na tunategemea baada ya hapa tutawekeana maazimio na hao walimu ili wakafundishe huko kwenye shule zao, ili kuhakikisha kwamba mafunzo haya yanakuwa yanaleta tija na yanakuwa na maana, kwa maana ya kuendeleza kuibua na kuendeleza vipaji vya wanafunzi katika shule zetu za msingi na sekondari, na hiyo itaimarisha mashindano yetu ya UMITASHUMTA na UMISETA, lakini pia hata kwa baadaye sasa itatengeneza utaratibu mzuri wa kupata wachezaji hata wa kuingizwa katika timu zetu za taifa, kwa sababu watoto wale au wanafunzi wale watakuwa wamejengwa katika misingi imara ya kimichezo na wataalamu ambao watakuwa wamebobea katika fani za michezo.
Mafunzo hayo yanaendelea kufanyika kwenye kituo cha upashanaji habari na mafunzo hayo yalianza tangu tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2018 na yanatarajia kumalizika baada ya siku 8 tangu kuanza kwa mafunzo hayo.
Nitakapopata mafunzo haya, natarajia nitakaporudi shuleni sasa, kitu cha kwanza nitakachoanza nacho, nitaandaa mazingira, nitengeneza kiwanja. Sababu mwanzoni nilikuwa nachezesha watoto kwenye kiwanja kile kile, lakini bila kujua vipimo sahihi. Na tutakapoenda kwenye mashindano iweze kufanya vizuri zaidi, kushinda michezo yote ambayo tutaenda kushindana katika mashindano ya UMITASHUMTA yanayokuja mwakani.
Tunapotoka hapa sasa tunakwenda kuanzisha timu za handball na netball, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine litafanya michezo hii iweze kuwa na ubora katika wilaya yetu ya Mkuranga na ushindani utakuja kuonekana. Tulikuwa tukifundisha, lakini ufundishaji wetu ulikuwa sio ule ambao unafuata sheria.
Nikiripoti kutoka Mkuranga DC, Pope David.